Yes, kwa habari za uhakika na zenye kufurahisha na kuburudisha, karibu sana Bongo Connect, tunakuletea habari za wasanii mbalimbali nchini Tanzania, na hivi sasa hivi tunaenda kuangalia habari ambazo zinakuwa zina trend sana mtandaoni siku ya leo, na tunaangalia siku za karibuni Diamond Platnumz, yes, alikuwa ni kati ya wasanii ambao walionyesha viewers kwamba na viewers milioni 900. Yes, akiwa msanii wa kwanza kabisa Afrika kuonekana ana viewers kwa namna hiyo. Lakini pia hizi siku za karibuni Mr Harmonize pia ali introduce habari yake mpya, albamu yake mpya. Albamu ilikuwa ina nyimbo zaidi ya 18. Wimbo mmoja ambao sasa hivi uko kwenye trend unaitwa Mama, iko kwenye trend number 1. Yes, Harmonize ameonekana kama ni kati ya wasanii ambao wanajituma kwa nguvu sana, ni wasanii ambao hawakati tamaa kiwepesi. Kama unakumbuka kwamba Harmonize alikuwa disseminated, alikuwa isolated miaka iliyopita, yes, baada ya kuonekana kwamba anajikita sana kwenye Konde Gang zaidi ya kujikita sana kwenye, yes, kampuni yake ya Wasafi WCB. Yes, na baada ya kuonekana hivyo na kuonekana kujitenga kwa namna moja au nyingine, yes, Sallam SK alitoa tamko rasmi kwamba Harmonize baada ya kuonekana moyo wake haupo tena WCB, basi kwa namna moja au nyingine basi hayupo kwenye lebo, jambo lililomshtua Harmonize, na inasemekana kwamba Harmonize alikuwa hajajipanga vizuri, kwa alikuwa anampigia sana simu Rayvanny kwamba mambo yanakwendaje brother, mbona naonekana kama natolewa kiharaka haraka namna hiyo, lakini hakukata tamaa, aliendelea kujipanga. Yes, alijipanga na akaanza kupambana. Ngoma yake ya kwanza kabisa ya Harmonize ilikuwa inaitwa Uno. Uno, yes, ambao alitoa ngoma hiyo akiwa na uhakika kabisa kwamba atatoka, na kweli Uno ni ngoma ambayo alikuwa amejipanga vizuri sana, ikaiti sana kwa muda mfupi sana, labda ni kutokana na kwenye ule kazi ya Uno aliweka lebo ya Wasafi WCB kabla ya dakika watu wanamazengo wakapiga screenshot, lakini baada ya muda mfupi, yes, Uno ikatolewa ile WCB Wasafi ile nani nembo, na ukaendelea kupigwa, yes, Uno kama Uno ikiwa chini ya, yes, lebo yake. Mambo yalienda kuwa mazuri sana kwa Harmonize, lakini baada ya muda mfupi sana, yes, Magix Enga akatoa tamko kwamba Harmonize amemwibia biti na ule wimbo utolewe kabla hajaufuta YouTube au kwa namna moja au nyingine kama anaweza aende kuongea naye. Kutokea na mtafaruku mkubwa sana, mwishowe yawezekana waliongea na Magix Enga kwa sababu wimbo ulitolewa kweli YouTube. Harmonize akaongea na Magix Enga, si waliongea na YouTube vizuri, lakini baadaye ikatokea suluhisho na wimbo ukarudishwa. Yes, tunaona kwamba ni tatizo gani sasa la wabongo linalotukuta. Yes, msanii kama Harmonize kuiba biti, yes, kwa Magix Enga, msanii nani producer ambaye ana jina kubwa ndio, lakini sio kwa level za Harmonize. Na ikatuia ngumu sana kugundua mambo yanakwenda vipi, lakini baadaye tukaona Diamond Platnumz. Diamond Platnumz ameendelea kufanya kazi zake sana, yes, vizuri na mambo yanaendelea vizuri, lakini baada ya Harmonize kutoka WCB ikatolewa siri kwamba, yes, Diamond Platnumz zile video zake, yani kwenye show zile ambazo alikuwa anafanya nje ya nchi, inasemekana kwamba wale watu walikuwa sio wengi vile, ila kulikuwa kuna utaalamu fulani hivi wa kompyuta wa kuwajaza watu sehemu moja na kuitupa ile script, ikaonekana kwamba watu ni wengi. Bado nitauliza Bongo tuna shida gani hivi? Huwezi ukawa katika uhalisia wako unafanya kitu na kinaonekana ukweli. Yes, hizo ni rumors, hazina uhakika. Kama ni kweli basi rumors, unajua wabongo wanaendelea kusema tu, lakini kuna rumors nyingine zimesikika kwamba, yes, wasanii wa bongo wakawa hata wakiitwa na wasanii maarufu labda kwenye fiesta za nchi ya, kama tuseme kama Tanzania wanavyosema fiesta au Wasafi Festival, wakienda huko wanasema wenyewe ndio wamefanya show, kumbe walikuwa wamealikwa. Ni sawa sawa na juzi Wizkid alivyokuja kwenye Wasafi Festival. Wasafi Festival hata Wizkid asingekuja ingekuwa nzuri tu kutokana na maandalizi na wasanii. Kwa hiyo ile kusema kwamba fulani amejaza ukumbi huko nje, kumbe nao ni fake, ni uongo mtupu.
Wabongo tunafeli wapi? Lakini hiyo tu haitoshi. Yes, hivi siku za karibuni Harmonize ametoa albamu. Katika albamu yake bwana Harmonize, albamu yake sasa hivi nyimbo nyingi sana za kwenye albamu ya Harmonize zimefutwa YouTube na mitandao mingine. Lakini kigezo kikubwa au sababu kubwa iliyosababisha kwamba Harmonize nyimbo zake zifutwe kwenye hizo mitandao ni kutokana na kuiba biti. Ameiba biti, yes, saa nyingine ameiba melodies, saa nyingine amevunja, yes, baadhi ya copyright za wasanii wenzake na kuweka kwenye nyimbo zake. Kama Harmonize huyu alilalamikiwa na, yes, Magix Enga kwamba kwenye ule wimbo wa Uno biti lake limeibiwa, na Harmonize huyo akaja kulalamikiwa na baadhi ya wasanii wa Bongo Flava nchini Tanzania, akiwepo yule msanii alikuwa anaimba Kikulacho Kingoni, alikuwa anaitwa nani yule? Yes, utajua msanii, msahau jina kidogo, lakini kwa maandiko tunakuja kugundua kwamba Harmonize sasa anaelekea pabaya kwa sababu kaliiba biti la nani Magix Enga, akasababisha mpaka wimbo wake ufutwe YouTube, baadaye ukarudishwa. Lakini pia inasemekana kwamba huyo huyo Harmonize akaiba biti la huyo jamaa ambaye aliimba wimbo Kikulacho. Alikuwa maarufu sana East Africa, na wimbo wake alikuwa anaimba nyimbo fulani hivi inaitwa Takea. Lakini leo hii Harmonize inasemekana kwamba nyimbo zake karibuni nyingi walimuhoji kwamba watu wasanii na nani waandishi wa habari wengi walimhoji Harmonize, hii haitakuletea shida. Alisema kwamba haitakuletea shida kwa sababu nimeamua kuwakumbusha watu wenzile. Sasa tulikuwa tunajiuliza kwamba Afro East sisi tulikuwa tunajua labda most of us, asilimia kubwa tulikuwa tunajua kwamba labda atatuletea nyimbo za kiasili fulani ambazo zinagusa, labda angeleta nyimbo ambazo zina makabila kama ya Makonde kidogo pale, yes, aingize lyrics fulani hivi za Kiingereza lakini watu wanacheza Kimakonde, aingize tena kidogo watu wanacheza Kizaramo pale, eh. Lakini tukajikuta kabisa watu wengine wakajua labda kwa sababu alianza kuimba Singeli labda zitakuwa na mtindo fulani wa Singeli, lakini tukajikuta sasa ameimba nyimbo fulani hivi za nje ya nchi kabisa, yani ameimba katika Kiingereza fulani hivi cha watu wa nje nje, japokuwa ndo vile watu wengine wakakosoa nani Kiingereza fulani. Kwa Wabongo ni kawaida, wanasema Wabongo waandikie kichwa, Waandikie tu kichwa cha habari, kila kitu watamaliza wenyewe. Yani ukiandikia kichwa cha habari tu kitu kwa ukikosea kidogo tu kwa Wabongo, si unajua hata waandishi wa habari wanakuta professional, lakini akikosea tu kidogo Wabongo bana wanamalizia. Msanii mwandishi wa habari akisema this baada ya this, yani anyway Wabongo huwa wanamkosoa sana, yani kwa sababu tumeumbiwa katika mazingira ya kukosoa sana, na tatizo la Wabongo tunakosoa bila kuonyesha solution, yani tunakosoa bila kuonyesha kwamba hivi natakiwa ufanye hivi, tunakosoa tu, ndio tatizo letu kubwa. Lakini tunajiuliza kwamba Harmonize anafeli wapi? Kama ninavyosema, na amefeli wapi? Nilikuwa naona kwamba Harmonize akae, suluhisho wangu nilikuwa naona kwamba Harmonize akae na management yake vizuri, yes, wapange vitu vya kufanya, yani vitu visio, nyimbo zisio zinatoka tu bila kukutana na watu, kufanya initiation, kukutana na wale wenye muziki waliofanya muziki mara ya kwanza. Lakini pia hii issue ya Diamond Platnumz kuonyesha kwamba ana viewers milioni 900, kwa hiyo ni msanii wa kwanza wa pekee nchini Afrika mwenye followers wengi kutokana na gazeti la The Citizen. Gazeti la Citizen lilimuonyesha hivyo Diamond, na yeye akaikopi akaiweka kwenye nani yake Instagram. Basi na Watanzania wengi wakaanza kuongea, waandishi wa habari wengi wakaanza kuongea, Diamond akacomment kwa sababu watu wengine wakaanza, bwana, unatudanganya wewe, kwa sababu unasema kwamba viewers huko wa kwanza, lakini kuna mtu mwingine anaitwa Ramadhani, Mohamed Ramadhan ambaye anaonekana kwamba ana viewers wengi na anapendwa na watu wengi na Mwaka jana kama sikosea, alipewa tuzo ya Afrima, kuonyesha kwamba ni Mwafrika pekee ambaye ana mvuto na kazi zake zinapendwa na watu wengi barani Afrika. Yes, lakini cha kushangaza nani, Diamond ya comment pale akasema bwana, kama waandishi wa habari wenye akili zao timamu wameandika hivyo na wameajiriwa na ni wasomi, wewe ni nani sasa uanze kupindisha pindisha, wewe ni nani? Akaacha wanamzengo wengi sana pale wakianza kucomment vitu vingi, na wengine mashabiki wa Diamond, Diamond fans wakawa wanasema kwamba kila mtu apambane na hali yake. Kama huyo nani Ramadhan, yes, amepata huko basi ana viwazi wengi, basi apambane na hali yake. Lakini kama Diamond Platnumz naye ana viwazi wengi na nini, basi naye apambane na hali yake. Kifupi, yes, kwa pamoja Watanzania wote katika hali ya umoja tunampongeza sana Diamond Platnumz, yes, kwa hatua aliyofikia, japokuwa inasemekana kwamba zile datas kuna mwenzake ambaye ana data ana viewers wengi kuliko yeye, lakini hiyo sio case. Case ni kwamba hatua aliyofikia ni kubwa sana, tunampongeza. Lakini pia tunazidi kumpa ushauri ndugu yetu Harmonize ambaye, yes, mimi ni fans wake namba moja kwa sababu nakubali kazi zake, lakini na mpa ushauri kwamba aangalie sana nyimbo kabla hajatoa, awe na katika management yake awepo mtu ambaye ni mtaalamu wa nyimbo ambaye kazi yake itakuwa ni kukosoa tu nyimbo ambazo yeye anaimba. Asitake tu watu wote wamsupport Konde Gang na nini, lakini awepo mtu ambaye atakuwa kazi yake kama unavyojua meneja yake kina Jembe ni Jembe wako busy, ni they are big businessman. Kwa hiyo wana na businessman always wana mambo mengi ya kufanya makubwa, wafanyabiashara wakubwa sio kuwategemea sana. Yes, katika atafute management nyingine, andae mtu mwingine ambaye ukiacha wa management yake kubwa ambaye atakuwa anafanya kazi nyingine, lakini ndio maana Diamond Platnumz ana mameneja watatu. Yes, kuna Salams, kuna Babu Tale na Mkubwa Fella, wote wale kuna majukumu ambayo wamegawana seti. Ndio hivyo hivyo Diamond asitegemee mtu mmoja, au mameneja hao wawili, atafute meneja mwingine ambaye anajua muziki, ambaye atakuwa kumkosoa. Kama Diamond ana meneja wa nchi za nje, ana meneja wa Afrika, lakini ana meneja ambaye ana manage shughuli za hapa Bongo. Endelea kuangalia Bongo Connect, tutakuwa tunakuletea habari pindi tu zitakapokuwa zina trend kwenye mitandao. Chao.